Karibu tena mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kwa mara nyingine tunarudi rasmi kwenye vipindi vyetu vya ASOV TV. Ila kabla ya yote, acha tu niseme samahani, maana kuna kipindi ambacho tulikaa kimya hapa kwetu Congo DRC, ni sababu tu ya kurekebisha mambo fulani fulani, ila kwa sasa najua mtaendelea kupenda vipindi ambavyo tunaendelea navyo, na ni mimi mtangazaji wako Luciana Abema. Basi kwa mara nyingine twende tuendelee kufata vipindi vya ASOV TV. Ila msishangae niko kwenye maji mengi, maji ambayo inaleta mafuriko. Kama mnaona kuko manyumba ambayo tunaikala hako, maji yenyewe ni mengi mengi, na huku njoo kuko makao ya watu. Hii ni aveni yenye inaenda kwenye manyumba. Na kabla ya kuanza na wamama ambao tutaongea nao kwa siku ya leo kutokana na hali ya mafuriko, acha kwanza ni shukuru wamama zangu ambao wanaendelea kutufata na ambao wataendelea tena kufata vipindi vya ASOV TV, nikitoa salamu kwa mama Jeanne Masimango, Dame Iva, Sheri Toto na wengine wote wa mama wa ASOV TV wakipatikana DRC Congo, hapa kwetu Burundi, Tanzania, Kenya, wapi Sweden na kadhalika. Msichoke kutufuatilia. Ninatoa salamu zangu hata kwa watangazaji wenzangu wakipatikana hapo Burundi na kadhalika. Basi twende mara moja tukionana na wamama ambao wanaishi mahali hii ambako walikumbwa na mafuriko. Muendelee kufuatilia ASOV TV na najua mtaendelea kupenda vipindi ambavyo tunakuja navyo rasmi kwenye ASOV TV. Asante. Jambo mama, na pole sana kwa magumu ambayo iliwapata hapa kwenu, ila tunatoa tu pole, hatujue tuseme nini kwa hii hali yenyewe tunakutana hapa, ni yenyewe hatukutarajia, ila utatueleza mbele ya mic huko kwenye ASOV TV kama nilivyotanguliza mwanzo, na utatueleza mengi zaidi, ilitokea wakati gani na ilikuwa kuaje ili mai ikuwe mengi hivi na mlikuwa mnaishi tu hapa hapa.
Jambo.
Yaani utueleze mengi zaidi kuhusiana na mai yenyewe iliwafikia hapa.
Sawa, nashukuru na mimi naitika pole. Asante kwa kunipatia pole. Kwa majina naitwa Salome Masoka. Hii janga la mai inatukutanaka kila mwaka hivi, na saa mvula inanyesha njoo mitoni yote inakuwa kana teremkia mnyangara, kisha mai na yala inatukutana ndani ya manyumba, manyumba inayala mai. Sami kwanza nyumba ilishabomoka na sasa ilifikaka makaya ya watoto iliharibikaka, manguo ma uniforme zikaharibika, vitu vikaharibika vikapondekana kwa ajili ya hii mai.
Na uweza mai ilifika hapa kwako, ulikuwa ungaliki hapa hapa kunyumba au ilikuwa?
Nilikuwa nikingali hapa hapa kwa nyumba, ilikiaka njoo usiku nilishtukia tu mai ilishaingia ndani ya nyumba.
Na familia yako ilikuwa wapi?
Familia yetu tulikuwa kama pamoja na watoto, mesa iliala vile nikatosha batoto tukaenda mule msoko, umama mama akatupatia fasi ya restaurant, njoo mimi nalaka na watoto mule.
Yaani ulitoka hapa depuis ile siku ya mai, na inakuwa siku ngapi hauko hapa depuis mai ipande mpaka mnyumba? Inakuwa siku ngapi hauko hapa na mnaenea nyinyi wote na familia kwenye bali hapa hifadhi?
Inakuwa kitu kia mwezi mzima hii mai iko ndani ya nyumba, na pale kwa niko nagabula watoto juu tuko familia mbili mule mu restaurant. Nalala na watoto nusu, pengine watoto nabo nilibalombea ndaro fasi ingine.
Sasa mnakuwa mnaishi aye pale fasi ya restaurant, kuna donc muko hali ya kimaisha pale mu restaurant?
Pale hali ya kimaisha ni maisha mbanjo tunaishi. Juu tunalala hakuna maana tunalala kumirago. Saa mie kwanza matela yangu iliharibika yote iliingia mu mai paka hivi, manake nikakuonesha haiko hata matela ya kulalia. Nalalia kumurago pamoja na watoto, hatuna miseketera, hatuna kia kujifunikia, tunalala tu kwa kupiga. Kama tunataka piga mchana, naenda kupiga kwa mtu fulani, tunakulia pale busiku njo tunaenda kulala juu ya restaurant.
Pole sana. Kuna wamama ambao wanakutizama, unaweza ukasema nini ama mko na espoir yoyote ama tuseme tumaini kwa Kiswahili ya kusema sote mtatoka, au mko na nafasi ambayo unatumainia siku moja?
Asante.
Unaweza tuambia kidogo
Bo mie ku vemi nasema kwa mama wenyewe wako na tutazama.
fasi nyingine?
Espori ya kutoka maika kauka, nitarudia hata mnyumba yangu kama batatusaidia na ile msaada. Mungu awabariki kama atatusaidia, tuko tu hapa juu sitaweza kupanga franga, kupanga ni mingi sana, lakini hapa ni parcel yangu ikaisha, nitajenga tena. Mungu akinisaidia najenga na mimi narudia na watoto juu sitaweza kunani.
Na kwa saizi kwa hali ambayo mnapitia hii ya maji mengi, unakuwa uko na ombi gani zaidi kwa muda huu, sio kama kesho mai lakini kwa sasa ombi ambayo uko nayo
Ombi yenyewe niko nayo, kama natusikia na Mungu kama atawajalia, batukumbuke sana aso kuhusu hao watoto wa yatima wenyewe tuko nao banahangaika. Maake makae tena tulianza uza kwa bupya, kuuza tena makae juu makae iliharibikaka, mauniforme ikachafuka yote. Kama atatusaidia, Mungu awasaidie, watusaidie basi na ile kidogo kidogo yenyewe tutapatia watoto wa yatima, juu watoto wa yatima ndio wanahangaika sana.
Kwa saa hii kidogo ile ambayo unasema kidogo, sa vile nini besoin yako sana sana, sa vile nini unaweza kuwa nayo hitaji kutokana kwanza na nyumba ambayo mnalala?
Yeah. Mbo pale bangetusaidia kwanza batoto wa yatima, batusaidie kwanza kule mauniforme, makae, banatusaidia kama na ile mahema, hata chakula kukula juu tunahangaika sana. Sasa mimi nahangaika kabisa, nahangaika.
Pole sana. Hapa tuko kwenye eneo ambayo mama anaishi, hapa ndio kwenye nyumba yake, na kama mnavyoona hali ni mbaya mbaya mbaya, na kwa sasa aishi tena hapa nyumbani kwake, alipata hifadhi, na kwenye amepata hifadhi sio kama kusema ni kwenye nyumba fulani ama nini, lakini anaishi kwenye restaurant na familia yake. Jambo mama.
Jambo.
Basi uko mbele ya ASOV TV, kwa mbele ya yote tunaomba ujitambulishe.
Ndio, kwa majina mimi naitwa Bernadette Rehema.
Unakuwa mkaaji wa hapa hapa au je, utatuambia kitu?
Ndio, mimi ni mkaaji wa hapa hapa, nimezaliwa hapa na nimeolewa hapa. Yaani ndo nyumbani kabisa na ndo kwangu.
Ndo kwako hapa kwenye tunakufikia saizi.
Hapa sasa ndo kwangu.
Yani shida kweli. Na kuna watu ambao wanakutazama kwenye ASOV TV, wako macho wanatizama jinsi mnavyohangaika. Unaweza tueleza kidogo kuhusiana na maji hii na kuwaje na mnaishi kwa sasa, mnakuwa mnaishi aje?
Kiukweli haya maji yanatushangaza sana. Mbele tuliwahi kujenga jenga tukuonaga hii maji hivi, haikuwa nafikia hapa, ilikuwa inaishia nyuma yetu kule. Bo, wakati ilianza fika tukaona inaanza tusogea sana, ikabidi tuanze pandisha bumabrike kwa kupandisha misingi.
Ndio.
Sasa tulipandisha misingi tukasema kwa hapa tunaweza. Manake hivi tunaishiwa, tunashangala kuona mai na msingi na meza na nyumba inaingia shambre zote, maana hatuna raha. Na tulisha kimbia kimbia hivi hatuko tena manyumba kabisa.
Hivi sasa mnakuwa mnaishi aje? Ikikauka mnakuwa tena mko na ile hamu ya kurudia au ai?
Basi tutafanya haya. Ikikauka tunaongea fungula tena, tunaangalia kama vitu vilivyo biliendeka, tunakoropa tunarudia juu njoo kwa manyumba yetu na ndo kwenye tunaishi.
Mshazoea. Ni hatari kweli, wamama ASOV wana kazi kubwa kweli. Acha kwanza niseme pole. Na kwa sasa watoto wanaishi wapi hivi gisi tena mko hapa?
Ndio tulipata kafasi, walitupatia mafasi tutajenga mabashe pale mbele, ndo pene tuko kwa hivi, watoto tunawatandikia kule kule, tunalala huko huko, kila kitu yani tunafanyizia huko huko, tunajenga hapo mbele kabisa. Tulipata kiwanja kikubwa sana, bali tuwazima ndio tukajenga mabashe, ndio pene tuko.
Hivi pale mko mnaishi, hali sasa ya kimaisha mnaishi aje?
Kiukweli hali ya kimaisha ni magumu juu ni fasi pene tulikuwa tuzoee tena, na baridi iko mingi sana, himbu ndo tusisemi. Na ukiangalia gisi tuko watu wengi, make mazingira sio mazuri, ni ile kukaza tu roho, hatuna gisi ya kufanya. Ndio vile.
Na kwa sasa kazi ambayo unakuwa kibinafsi wewe unakuwa unajishughulisha na nini ili ya kusaidia watoto kwa wakati huu?
Ndio mimi nachuuza makaa, nachikaza kuchuruza makala na bunga. Yani vitu tunafaa kwenda kurangua, tunalaza mizigo kwa wazee bene abakupatiwa na hii shida ya mai. Nikilamuka tu mule mkanani kangu kule, mimi naenda beba mzigo wangu natia tena kwa barabara na tereka.
Vya vile.
Na hakuna projet yoyote juu ya kupata nafasi ya kuishi vizuri yenye utakuwa uko nao, labda kunaweza patikana msaada kwa mtu yoyote ule ambaye ataweza akajitokeza juu ya kupata nafasi ili upate kuwa ujisikie uko mpe stable kutokana na ima yenye na basumbua huko.
Kiukweli tunaweza furahia sana tukipata msaada. Mungu kama anaweza katuona na kutukumbuka, atutumie hata wale wenyewe batatusikilia hata imani juu na sisi hatuwezi penda tukikali mwa ile mahema, haiko hata bien vraiment, hali iko mubaya sana. Bangi tusaidia hata na sio tuone kama tunaweza enda panga hata kule Rugenge, hata chambre mwana salo, tutajikwense kwense kwanza na tandaki si mai inaweza isha, tutawezi furahi sana kabisa.
Ah, sawa sawa. Uko mbele ya kamera ya ASOV TV na ninadhani watu wanakusikiliza na nashukuru kwa kunipokea nyumbani kwako, ila mengi zaidi watu wa ASOV TV wanakufuatilia, mafanzi wa ASOV TV wanakufuatilia. Kama mnavyoona watu wako kwenye shida shida shida, wanakuwa wakifanya maji ikikauka wanahama, maji ikiongezeka wanarudia. Yani maisha ni magumu magumu kwa kukuwa natembea. Na msichoke kufuatilia ASOV TV ile mwene mnaona maisha ya wengine gisi inakuwa vigumu vigumu kwa sasa. Tunaendelea kupita pita mtaani, twende tunaonaona gisi movement ya mai iko, yani ni shida. Lakini ninashukuru kwa sababu wamama hao wananijali sana, walinipa magodio na niko natembea hata kama maji inaoga, lakini tunatembea vizuri. Nashukuru sana mama.
Asante.
Mama jambo.
Jambo, mie Mariamu Mlanda.
Unaitwa nani? Mama anaitwa Mariam Mlanda na tayari tuko karibu na nyumba yake, ila tumeshindwa kufika kwa sababu unasikia nyoka iliingia ndani, nyoka zinakuwa mengi pale na kuko shimu ya rindi. Kwani mtatusamee kidogo, ndio maana tukufika ili tupate kukuonesha ndani nyumbani mwake, ila kunaonekana kwa mbali nyumbani kwake ni hapa hivi, ila hatutaweza kupafika. Mama, utatuambia sasa kidogo kuhusiana na imai na kwenye unaishi kwa sasa, na unaishi aje na pamoja na familia yako?
Mie tuko tu pale pale kumahema karibu ya wenzetu, njo tuko hapo na watoto tunaishi hivyo hivyo, baridi njo natupondea pondea tu hapo, lakini tunashukuru Mungu gisi tulipata nasi yako ka kiwanja ka kujenga hiyo mahema.
Na tofauti na baridi ambayo inawasumbua, nini ingine inaweza kuwa inasumbua sana watoto, ninyi wenyewe inakuwa nini?
Mainfeksio, magonjwa, kikohozi sana watoto juu ya ile baridi.
Na hema zenye mulipata zinasifira ku nani? Yani hema ambazo mlipata zinasifira ile manyumba zenye mulijenga jenga pale kwenye banabapatia nafasi.
Hakuna, hakuna kabisa.
Sasa mnakuwa mnaishi hai.
Tunaishi tu hivyo hivyo, tunashukuru tu Mungu gisi tuko nalamuka kwa usalama.
Na watoto biko wapi kwa sasa?
Batoto bako tu hapo hapo kumahema,
Awasome?
bado habayaanza somo.
Pole sana kwa mai ambayo inawafikia, na tunaona kwako kuko hata shida hata ya kukanyaga ya kufika, ila tunatoa tu pole, na kuna watu ambao wanakutizama, labda kutakuwa wa moyo wa huruma anaweza akakutembelea, na msichoke, mjipe moyo, Mungu iko pamoja na nyinyi. Jambo mama, unaitwa nani?
Jambo, Anyesi Mariamu.
Utatuambia kidogo kama hapa njo nyumbani kwako na inakuwa kuwaje, juu tunaona deja nyumba ishaka kienda zamani.
Hapa njo nyumbani. Nyumba ilibomoka na mvua, gisi mvua ilinyesha, nyumba ikapasuka, ikaanguka. Tukabaki tunaishi mwa hiyo shambrete na batoto na baba mwenye nyumba. Mai nayo natukimbiza, tafanya tunaenda ishi msoko.
Na maana kwa sasa wewe pamoja na familia yako, mume wako, watoto, nyinyi wote mnaishi pale msoko.
Naishi msoko kabisa.
Na hali ya kimaisha sasa pale msoko, gisi mnakuwa mnaishi, kulala, kukula, masomo.
Mama ni hatari. Ni hatari kwanza hayo maisha kule huko ndo tushasamee tu, tushaachia Mungu. Hatuna kitu.
Hatuchuruzi, hatufai nini, na tuko tunajiwaza gisi kwanza ya kushimamisha nyumba hapa ni kazi mrefu. Hatuna maisha yoyote.
Yaani kwa sasa wewe ndio kabisa.
Na kulala kule maana yake ni kubanana tu. Batoto hapa na shia hapa, vyombo tunapanga panga penye tuko familia ine. Kadogo kadogo tueneane.
Manake hapa wewe ndio kabisa huna tumaini yoyote ya kusema hata mai irudie, hata mai ishuke utarudia juu ya
Sina kabisa. Kantarudia ntarudia tu juu pale kwenye naishi sio kwangu.
na utarudia na nyumba juu.
Takia bana bana hivyo hivyo mshambrete juu sina maisha. Kama nikipata wa kunisaidia hata kakupanga miezi 2 niangalie gisi ndajisukuma kujenga, nitamshukuru.
Sasa mtu akikusaidia kwenye utapanga miezi 2 juu ujisukume gisi utajenga, ni unakuwa unajishughulisha ama unakuwa tu unaikala chini?
Najishughulishaka na uchuruzi lakini makuta ndio siyapata.
Sawa, pole sana. Na tunaona hapa kwako kuko majani ya mingi sana. Ilikuwa depuis mbele mlikuwa mnazoea kuishi hivi hivi pamoja na majani mengi au ilikuwa kulikuwa kuna kauka kote?
Kulikuwa kuna kauka tena, ilikuwa parcela ya majani yanakuja na haya maji tu ndo naye
Watuambie. Yaani majani inatokana na maji ambayo
gisi maji yanapanda na majani yanasogea.
ya pole sana. Kama mnavyoona mama iko hapa, yeye ndo kabisa hana tumaini lolote kutokana ni maji, nyumba yenyewe imeshaanguka. Ana msaada wowote kutokana na maji gisi inajaa na nyumba kubomoka. Basi usichoke kuendelea kutizama ASOV TV ili tupate kuendelea kuona hali ambayo inaendelea hapa ambapo tunapatikana kwa sai pamoja na kamera yetu ya ASOV TV. Basi acha tuende tumalizie na mama huyo hapa na atakwenda kujitambulisha mbele ya ASOV TV. Jambo mama, unaitwa nani?
Jambo sana mama. Naitwa Zabibu Fatuma.
Na hapa ndio nyumbani kwako?
Hapa mama alionaka mume wangu alikufa akanisaidia eko. Alinisaidia tena mai inanifikia eko. Hivi niko na wazo ule mtoto nimbebe wapi, babake hayuko alikufa. Nifanye aje? Hivi naishiwa.
Na ni mtoto umoya?
Ni mtoto mmoja mwanaume ndio bwanangu aliniachaka naye. Hivi niko nasumbuka sana.
Na kwa sasa na unakuwa naishi naye wapi naye?
Hivi naishi naye msoko ndio kwenye naikala mrestora. Mtu alinisaidia restaurant ndio kwenye niko.
Na pale mu restaurant mnakuwa mnaishi familia ngapi?
Tuko familia mbili pale, batu kulala tu na njala, tuko familia mbili tuko nalala na njala pale.
Na kabla ya hii mafuriko ulikuwa unajishughulisha sana kazi gani ambayo ilikuwa inasaidia kulisha huyo mtoto yatima ambao unasema?
Nilikuwa nalima, sasa tulikuwa nalima mgarura, vimashini vikakuya, wakapita anasema hakuna tena kulima mgarura, hivi tuko naikala hivyo hivyo na njaa. Ndio ilikuwa maisha yangu mimi ya kulima.
Sasa unategemea nini kwa sasa kutokana na hali ambayo iko hapa nyumbani kwako, unakuwa unategemea sasa nini?
Mimi nategemea anipe msaada, kama atanipa msaada nisaidie kunuzia hata kafati kwenda ndaweza tia yule yatima, ndaweza shukuru sana, ndaweza shukuru huyo mtu kabisa akinisaidia.
Asante sana ASOV TV, mmeshasikiliza mama huyu hapa gisi anasema, na kwa sasa tunamaliza naye ili tupate kwenda kuangalia mahali ambapo waliwahifadhi kwa muda mfupi, na msichoke kufuatilia ASOV TV ili muone wamama mahali ambapo wanaisha. Basi twende na mimi ili upate kuona nini inaendelea. Kama unavyoona kati ya wamama ambao tuliongea nao kwenye manyumba zao kule kwenye kulienda na mai, hapa ndio sehemu ambayo wanahifadhiwa, na kama mnavyoona sehemu yenyewe ilikuwa fasi ambayo walikuwa wanachinjia mangombe, na ndio kwenye mama deja biko wanaishi wanagabula gabula gisi unaona. Endelea kufuatilia, wanagabula gabula maparti, kama wiko wamama wa saba, kama wiko wangapi, wote wanakaa humu ndani na familia zao. Yani mambo ni makubwa kweli, yani ni hatari sana, na yani ni hatari sana na hali halisi ya maisha ambayo wanaishi nayo. Ilikuwa sehemu ya kuchinjia ng'ombe, kwa sasa inakuwa sehemu ambayo watu wanalala usiku nzima. Yani ni shida shida, hakuna mlango yenyewe hakuna, yani mahali muda wote ule wanaweza wakaingililiwa, wanaweza wakafanyizia vibaya, yani ni shida shida zaidi ya shida.
Yani ni shida kuzidi hata gisi walikuwa naishi kwenye manyumba zao. Basi mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, endelea kwanza kutizama mahali ambao wamama wanaikala. Kama mnavyoona, tunakwenda kumalizia kipindi yetu ya leo ya wamama na maendeleo mahali hapa muka kwenye wamama wanaishi, na kama mnavyoona kuna wamoja ambao wanakuwa wangali wanajenga ila bado hawajakamilisha kwa kukosa mabashe, ndio maana viko hapa, na wengine wamesha jenga jenga na mabashe zenyewe za kukufa, ndio ndaweza sema, ila hawakuwa kabisa na zile za kuwaletea pwaya mingi kwenye nyumba. Juu mvula kidogo ikinyesha, kwa gisi mimi ninavyoona na wamama wa ASOV TV, nadhani mnaendelea kunifuatilia, inaweza ikabomoka tena na wanajikuta wako nje ama mvula tena ibavamie mahali hapa. Basi baada ya kutoka kwenye manyumba zao halisi, ndo kwenye manyumba ambao wanakuwa wanawahifadhi hapa, na ambapo mnaona gisi mko natazama mabashe ndio wanaishi na mafamilia zao, na ni hifadhi tu ambao wamepewa, na muda wowote mwenye fasi ama mwenye parcela yake anaweza sema mkatoka, na wanatoka juu hawana mahali kanuni ya kuikala na maji ngali na wazukumu mahali wanakaa. Basi mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, usichoke kutufuatilia kwenye vipindi vyetu kila wiki na ASOV TV. Ni mimi mtangazaji wako Luciana Abema, ambaye tutaendelea kuwepo na wewe kwenye vipindi vingine vya ASOV TV wa mama na maendeleo, na waomba tu msichoke kutufuata kila wiki, na usikose kushare pamoja na wengine, kusubscribe channel yetu ya ASOV TV. Kwa heri kwa kuonana kwenye wiki ijayo.